Ni ligi ya mkoa wa Arusha hatua ya sita bora. Mchezo umekamilika hapa katika uwanja wa Napoko na timu ya Kusini FC ilikuwa imekaribisha IAA FC katika uwanja huu. Matokeo yametamatika kwa mchezo kuisha kwa goli 2-1. IAA FC imeweza kushinda kwa ushindi mwembamba wa goli 2-1. Nataka nikukutanishe na makocha wa timu zote mbili pamoja na mateam captain ili tukaweza kuzungumza nao watuambie game ilikuwaje, lakini pia mashindano yote kwa ujumla yalikuwaje, kwa sababu leo yametamatika na timu ambazo zitafanikiwa kuendelea zitaenda katika ile ligi ya kanda ili kutafuta mbabe ni nani ambaye ataendelea katika hatua nyingine zinazofuata. Jina langu naitwa Ombeni Kifum, nyuma ya kamera yuko Deodat Nyalusi. Hii ni IAA TV. Faisal, mambo vipi?
Kama kawaida.
Uko vizuri?
Namshukuru Mungu.
Mambo yanaendaje?
Tunazidi kupata baraka za Mungu kwa kuwa tumekuwa mabingwa wa ligi ya mkoa mwaka 2023 2024.
Hongereni sana kwa game, na kitu cha kwanza kabisa mmepoteza nafasi nyingi sana kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili naona mkarekebisha makosa mpaka mmepata ushindi wa goli 2-1. Nini hasa kilikuwa kimetokea kipindi cha kwanza?
Nafikiri ilikuwa ni utulivu tu. Kipindi cha kwanza kimeanza, tumeanza kufungwa goli, tumetulia, tumeweza kusawazisha goli, lakini pia tumeweza kupata goli la pili. Nafasi tumepata nyingi sana, lakini utulivu ulikosekana, lakini tunamshukuru Mungu katika hiyo nafasi tuliyopata katika kipindi cha pili, tumepata goli na tumeweza kuongoza mchezo umeisha kwa 2, wapinzani wetu akiwa na goli moja.
Kusini FC ni timu ambayo kuanzia mmeanza mashindano haya haijapata ushindi wowote na mmecheza nao kwa siku nzima ya leo hapa Napoko. Inawezekana IFC mliwadharau, that's why pia mmeshinda ushindi mwembamba na kipindi cha kwanza kilikuwa kigumu pia.
Hapana, sidhani kama tuliwadharau, lakini Kusini FC ni timu ambayo pia imepoteza michezo yote, lakini ni timu ambayo inajiandaa inapokuja uwanjani na kuja kwa ajili ya kutafuta matokeo ya ushindi. Kwa hiyo nafikiri na wao walikuwa na nafasi ya kushinda, lakini sisi tulikuwa bora zaidi tukaweza kupata ushindi.
Lakini kipindi cha pili mmebadilika. Unahisi mwalimu aliwaambia nini kwenye vyumba vya kubadilishia nguo mpaka mkaja mkabadilisha mchezo na kuweza kupata ushindi?
Mwalimu yeye anaona kitu ambacho kinaendelea uwanjani. Nafikiri yeye anaona makosa na ubora wetu uko wapi. Kwa hiyo alivyoona makosa kipindi cha kwanza, akaongea na wachezaji wote wa timu, tukarekebisha makosa, tukapata ushindi wa goli 2.
Nyinyi ndio mabingwa kwenye hatua hii na mnaelekea ligi ya kanda, na kama captain wa timu ya IAA Sports Club mmejiandaaje na mnawaambia nini mashabiki ambao pia walikuwa wanawasupport toka mwanzo?
Kwanza nianze kwa upande wa mashabiki, tunawashukuru mashabiki wote ambao walikuwa wanatoka sehemu tofauti hapa Arusha kuja kuisupport IAA Sport. Tunawashukuru sana, hata katika kuelekea ligi ya kanda tunawahitaji sana waje kutushabikia, waje kutusapoti. Tunaahidi mazuri katika kanda inayofuata.
Kila laheri na naamini mtafanya vizuri.
Amin, amin, amin.
Huyo alikuwa ni captain wa timu ya IAA Sports Club, na kwa sasa naungana na kocha wa timu ya IAA Sports Club ambaye niko naye hapa tayari. Kocha, ni kupongeze kwa game ya leo, lakini nikupongeze kwa mashindano yote kwa ujumla, kwa sababu najua mashindano yalikuwa ni magumu, mambo yalikuwa ni mengi. Mpaka leo mnaenda ligi ya kanda. Kama kocha wa timu ya IAA Sports Club unajisikiaje na mashindano yote kwa ujumla uliyaonaje?
Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa kuweza kufanya vizuri kuanzia mwanzo wa mashindano mpaka hatua ya mwisho tumemaliza mashindano na vile vile kuchukua ubingwa. Ila nashukuru vile vile vijana wangu wamepambana kuanzia mwanzo wa msimu mpaka leo tumemaliza. Support ambayo tumepata kutoka kwa mkuu wetu wa chuo, support ambayo tumepata kwa viongozi wetu, kwa mashabiki wa IAA Sports Club, ni kitu kizuri tunajivunia kweli kitu kama hicho hapo.
Game mbili za mwisho ya leo na game before leo, niliona kama ulikasirika sana na sijajua hasa changamoto ilikuwa ni wapi. Vijana wako walikuangusha kwenye ile performance ambayo ulikuwa umeizoea kama kawaida?
Ni kweli hicho kitu kipo na tunakubali saa nyingine mpira ni vitu vya kupanda na kushuka. Leo unaweza performance ikawa hivi, kesho ika mwisho wa siku kama mwalimu lazima uchukue ureact kwamba lazima uta ukali kidogo, sababu kuna vitu wengine wanafanya kwa kuona kwamba game tushamaliza au kuona ligi tushamaliza, sisi ni mabingwa. Kwenye mpira huwezi kusema kitu kama hicho hapo, lazima dakika 90 mwamuzi atapomaliza mchezo useme mimi nimeshinda game hii au la. Lakini kwa usione kwamba mimi mathalan mechi ya leo kipindi cha kwanza ambao nilicheza vijana nilikwambia hawa Kusini washafunga mechi zote, kana kwamba mmeingia kwa kuwadharau Kusini. Baadaye nikamwambia tusiwadharau, huu ni mpira, yote inaweza katokea. Wameweza kupata goli moja kipindi ya mwanzo, inawezekana kipindi cha pili vile wakapata goli la pili. Kwa hiyo wakajua nini ndio tufanye, kwa sababu tuwe bingwa lazima tufunge Kusini. Hakuna option nyingine zaidi ya leo. Leo kuna pointi tatu muhimu, tumfunge Kusini ama either to draw. Lakini cha kwanza lazima tutengeneze nini? Kumfunga kwanza, hiyo draw itokee la.
Lakini cha kwanza kumfunga kwanza. Na sisi tunashukuru Mungu tuweza kufanikiwa kwa hilo hapo, tumeweza kuwa mabingwa wa mkoa wa Arusha kwa ujumla.
Kocha, tunaelekea kwenye ligi ya kanda ambayo inakutanisha mabingwa wa kila mkoa kwenye kila kanda, na I'm sure that itakuwa ni hatua ngumu sana kwako. Sijajua umejipanga vipi, unaenda kufanya maandalizi ya aina gani ili kuhakikisha tunafika kule ambapo tunataka kufika, kwa sababu tunajua kuna kuelekea ligi daraja la pili, kuna kuelekea championship, alafu mwisho wa siku kuweza kuingia ligi kuu ya Tanzania bara.
Ndio, yani kwenye hatua ambayo tunaenda kufuatia ligi mabingwa wa mikoa yote Tanzania, ina maana RCL. Ni ligi ngumu, ni ligi ngumu, lazima tufanye maandalizi ya kutosha kama mwanzo tulivyoanza sasa hivi, na maana pale tulipoishia mwanzo ambao ni leo, tuendeleze yale majukumu ambayo mengine ambayo tuyapunguza yamepungukiwa kwenye timu yetu, tuwafanyie kazi, tufanye vizuri kwenye ligi ya RCL. Kwa sababu RCL ina maana mabingwa mkoa, sio mabingwa wa ligi ya Arusha mjini, ina maana mabingwa wote ni Tanzania nzima kwa ujumla. Kwa hiyo ina maana ligi hii ni kituo, na nafahamu mechi za kituo jinsi zilivyo, utakuta kituo na mechi 5 6. Kila mechi hatakiwi kupoteza hata alama moja. Kwa hiyo kana kwamba ni ligi ngumu, lazima tujitoe. Na muomba sana mkuu wetu wa chuo, nafikiri ni msikivu na ni muelewa, na support sana. Tuongeze pale ambapo tumeanzia mwanzo, tutakwenda kwenye mashindano magumu kweli kweli. Kwa hiyo lazima userious uanzie kwetu sisi hapa benchi la ufundi, vijana tuwape tu mapungufu ambayo tumeona kuanzia mwanzo wa ligi mpaka sasa hivi tunamaliza, tuboreshe wapi. Vile vile vijana lazima warudi kambini vile vile, tapa mapumziko kidogo, baadaye tutangaza siku ya kurudi rasmi kambini kwa ajili ya maandalizi ya ligi RCL.
Mpaka tufike ligi kuu Tanzania bara, si ndio?
Ndio malengo ya kwanza, lakini hiyo maana kila ligi ukishiriki watakuwa ubingwa ili malengo yaweze kutimia. Kwa hiyo tukienda RCL na maana tutaenda tupambane kituo, twende nane bora, nane bora tupambane tupate ubingwa daraja la pili. Kwa hiyo ni kitu kizuri, na mimi naomba tu mashabiki kwa ujumla IAA Sports Club watuendelee kuombea dua vijana wao wafanye vizuri, waendelee kusupport timu yao. Mimi naamini kwa timu hii wakuu wetu wategemee kitu kizuri sana kutoka kwenye benchi la ufundi.
Kocha, mimi nikushukuru, niwatakie maandalizi mema ya kujiandaa kwenda ligi ya kanda, na naamini yote hayo ambayo umeyazungumza yatatimia.
Na shukrani sana sana.
Pembeni yangu yuko kocha wa timu ya Kusini FC ambao wamepoteza leo dhidi ya IAA Sports Club kwa goli 2-1. Tunaenda kuzungumza naye atuambie mashindano yalikuwaje, lakini pia leo ndo mwisho wa mashindano haya na wanajipanga vipi kuhakikisha kwamba msimu ujao wanafanya vizuri. Kocha, hongera kwa mashindano, hongera kwa game ya leo. Habari yako?
Salama kabisa.
Tukufahamu kwa majina yako?
Majina naitwa Daniel au kocha wa Kusini FC, na nashukuru Mungu tumemaliza kwanza mchezo salama, na yote kwa yote mpira una matokeo matatu. Tumefungwa, tunakubali, tutaenda kujipanga kwa msimu ujao tufanye vizuri zaidi.
Leo mmecheza na bingwa IAA Sports Club ambaye amekutana na timu nyingi sana, hajafanikiwa kuruhusu goli kabisa. Lakini Kusini FC ndo timu pekee ambayo mmepata goli dhidi ya IAFC. Kwanza mnajisikiaje?
Tunajisikia vizuri na timu yetu ni nzuri, hasa watoto ni wadogo na wanacheza mpira, na nimefurahi jinsi walivyocheza na bingwa ambao tayari alishatangazwa kabla ya hii mechi. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa mchezo umeenda vizuri na tumeingiza goli, kama hakufungwa sisi tumewafunga, na tulikuwa tunaweza kupata ushindi lakini bahati haikuwa yetu kwa sababu tumepoteza nafasi nyingi. Kwa yote kwa yote tunamshukuru Mungu kwa matokeo haya yaliyotokea.
Msimu ujao unakuja, mmejipanga vipi kama Kusini FC kuhakikisha kwamba kile ambacho kimetokea raundi hii mkaonekana kwamba ni watu ambao hamkuwa na zile vurugu vurugu za kushinda na kuhakikisha kwamba mmepata matokeo, mmejipanga vipi?
Kwa msimu ujao utakuwa ni msimu bora kwetu kwa sababu tumejifunza mambo mengi. Kuna mazuri ambayo tumejifunza na yale mapungufu ambayo tunayo pia tutarekebisha. Kwa hiyo msimu ujao utakuwa bora sana kwetu kwa sababu ndio msimu wa kwanza kucheza ligi ya mkoa. Ligi ya wilaya tumecheza mara kadhaa, lakini ligi ya mkoa ni mara ya kwanza. Kwa hiyo tumejifunza mambo mengi, tumejifunza jinsi ligi inavyoenda na sheria za ligi na namna ya kucheza kwenye viwanja vyetu vya mkoa wetu wa Arusha.
Mimi nikutakie kila la heri, naamini msimu ujao mtakuja mkiwa na nguvu zaidi.
Asante sana.
Niko na team captain wa timu ya Kusini FC ambao wameweza kupoteza kwa goli 2-1. Captain, hongera kwa game, habari yako?
Nzuri.
Tambulisho, unaitwa nani kwa majina yako?
Kwa majina naitwa Amiri Juma, team captain wa Kusini FC.
Tumeona game ilikuwa tough, mmeweza kupoteza kwa goli 2-1, lakini kipindi cha kwanza mlijitahidi kuhakikisha kwamba mashambulizi yawe makubwa sana, lakini kipindi cha pili IAFC wameweza kupata goli la pili ambalo ndio limeweza kuwapeleka kifua mbele. Unahisi wapi hasa ambapo mlikosea?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umeisha salama, tumeingia salama, tumetoka salama, tumepambana kwa dakika zote 90, tumejaribu kadri ya uwezo wetu. Hivyo kipindi cha kwanza tumejitahidi tukascore goli la kwanza, lakini ndani ya dakika 15 tukasawazisha goli letu. So hizo zote ni matokeo ya mchezo.
Na kipindi cha pili pia tukarudi tukaenda kuwasikiliza walimu wetu. Tulirudi katika kipindi cha pili, tulijitahidi kadri ya uwezo wetu, lakini mpinzani wetu alikuwa bora zaidi yetu. Kama unavyoelewa, AI ndio bingwa wa mashindano haya. Na sisi kweli ndio mara ya kwanza kushiriki mashindano haya kama Kusini Football Club. So kwetu sisi ni hatua kubwa sana tumepiga.
Safari yenu inaishia hapa leo, hamtaendelea mbele, lakini Kusini FC ndio timu ambayo mmepoteza michezo yenu yote katika mzunguko huu ambao mlikuwa mnakutana na baadhi ya timu. Kama kapteni wa timu unajisikiaje na unahisi wapi mlikosea mpaka matokeo kama hayo mkayapata kwenye mzunguko huu?
Kama team captain na timu yangu kwa ujumla, kweli tunajisikia vibaya. Lakini yote na yote ni matokeo ya mchezo. Tokea mechi ya kwanza tumekuja, tumejitahidi kucheza, lakini tumeshindwa. Na hii ni kutokana na uchanga wa timu yetu katika ligi hii. So far ndio maana imetokea hivyo.
Kwa hiyo mnajipanga kuhakikisha kwamba msimu ujao mnafanya vizuri
Ya, kwa msimu ujao tuahidi waandishi wa habari na wachezaji wenzetu na mashabiki kwa ujumla, msimu ujao tunakuja kitofauti sana.
na mashabiki.
Tunaleta ushindani katika msimu ujao na amin tutakuwa mabingwa msimu ujao.
Kocha wa IAA Sports Club Keba huyo nimeenda kuzungumza naye na ametueleza safari ilianza vipi mpaka hapa ambapo wamefika, wameweza kuwa mabingwa katika hatua hii ya sita bora na sasa wanaelekea katika hatua nyingine ya kucheza ligi ya kanda ambayo itakutanisha wale mabingwa wa kila mkoa katika kila kanda katika nchi yetu ya Tanzania. Mchezo umemalizika, IAFC wameweza kushinda goli 2-1 dhidi ya Kusini FC. Sasa tunakutana ligi ya kanda na nitoe tu kongole kwa chuo cha Uhasibu Arusha pamoja na mashabiki wote wa IAFC ambao wameweza kuisapoti timu yao. Nikiripoti kutoka hapa katika uwanja wa Napoko FC, jina langu naitwa Ombeni Kifum, nyuma ya kamera alikuwa Deodat Nyalusi na hii ni IAA TV.